Silaha za Kimarekani, silaha za Ujerumani, silaha za Uingereza, yes, bila kusahau silaha za Ufaransa zinaendelea kuwindwa na kuangamizwa katika ardhi ya Urusi, katika ardhi ya Ukraine. Hakuna huruma. Yes, safari hii tena ni zamu ya silaha za Kimarekani inaitwa Howitzers. Ni M777, M777, M777 Howitzers imegundulika, ikashambuliwa, ikaangamizwa. Ni silaha hatari sana hizi, ni silaha yani, ukisikia silaha moja ya hivyo imeangamizwa, jua mabilioni hapo yamepotea. Ukraine imepoteza silaha hiyo. Howitzer ya 777 M777 ni kipande cha silaha kilichotengenezwa na Marekani. Inasemekana kwamba ina milimita 155. Ni katika silaha miongoni mwa howitzers. Silaha hii inatumiwa na vikosi vya ardhini vya nchi kadhaa duniani, ikiwemo Australia, ikiwemo Kanada, ikiwemo Colombia, ikiwemo India, ikiwemo Saudi Arabia, ikiwemo Marekani na bila kusahau kizungumkuti Ukraine. Ukraine nayo inatumia silaha hii na ndiyo silaha iliyoangamizwa. Inasemekana kwamba howitzer 777, howitzer M777 ilitumika kwa mara ya kwanza katika vita huko Afghanistan. Wameibananisha, wakaiangamiza, wakaipeleka kule inakostahili kuwa, na sasa tunaambiwa kwamba si kingine ni ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi imeharibu howitzer iliyotengenezwa na Marekani nchini Ukraine. Ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi imeangamiza M77 howitzer katika eneo la Kharkov nchini Ukraine. Jeshi la Urusi linaendelea kuangamiza silaha hizo za Kimarekani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa video mpya. Ndiyo, katika video hiyo inaonyesha kuharibiwa kwa silaha hiyo ya M77. Silaha hiyo ilitengenezwa na Marekani na silaha hiyo ilikuwa katika ardhi ya Ukraine. Kipande hicho cha mizinga kiliangushwa na kundi la kivita la Lancet. Lancet ni ndege zisizokuwa na rubani, ndege matata sana hizi za Kirusi, zinafanya maangamizi, zinafanya mashambulizi, zinafyeka fyeka, zinaangamiza angamiza, zinauaua, yaani zinakuwa kizungumkuti kwa jeshi la Ukraine. Howitzer hiyo ilishambuliwa vipi? Howitzer hiyo ilikuwa kuwaje? Kumbuka howitzer zinatengenezwa ili kuwasaidia wale vikosi vinaitwa mobile forces. Mobile forces ni vile vikosi ambavyo vina move from one place to another, yaani vikosi vya mapambano ambavyo vinaenda maeneo tofauti tofauti. Hizi howitzers ndio maana utaziona kwenye magari, zenyewe zinapakiwa kwenye magari na kupelekwa sehemu husika. Kwa maana hiyo basi, howitzer hii ya M77 iligunduliwa wakati inapakiwa na kupelekwa tena katika mkoa wa Kharkov, Ukraine. Picha za infrared zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zinaonyesha kipande cha silaha kikivutwa na lori. Yes, lori lilikuwa linavuta silaha hiyo, huku gari la kusindikiza likionekana kusafiri mbele ya shehena hiyo ya silaha. Mara baada ya kugundulika, ndege isiyokuwa na rubani Lancet ikatumwa ikaenda. M777 howitzer iliishia kushambuliwa na kuangamizwa na Lancet ilipofika eneo la misitu nje ya kijiji. Kwenye msitu nje ya kijiji kidogo, ikabananishwa, ikafyekwa.
Picha za ndege zisizokuwa na rubani zinaonyesha moto mkubwa na vilipuzi vingine kwenye tovuti, ikipendekeza kipande cha risasi na hifadhi yake ya risasi viliharibiwa kabisa. Yaani sehemu ya kushambulia ya hiyo howitzer imeharibiwa kabisa kabisa, haifanyi kazi. Inasemekana kwamba Marekani iliunda 155 mm NATO caliber M77 howitzer. Silaha hii imekuwa ni mojawapo ya zana kuu za masafa ya kati hadi masafa marefu katika ghala la silaha la jeshi la Ukraine. Angalau mpaka muda huu vipande 200 vya silaha hizi ziliwasilishwa Kiev. Kiev ilipewa masilaha haya, ilipewa na wafadhili wake wa Magharibi. Idadi kubwa imetolewa na Washington, huku idadi ndogo ikitolewa na washirika wake wengine zikiwemo Canada, zikiwemo Australia na Uingereza. Zaidi ya vitengo 100 vya aina hii vimeharibiwa na vikosi vya Urusi. Yaani silaha zaidi ya 100 za howitzers M777 zimeshafyekwa. Zimefyekwa wakati wa uhasama huu kati ya Urusi na Ukraine, na mifumo hiyo iliishia kupigwa mara kwa mara na ndege zisizokuwa na rubani za familia ya Lancet. Zenyewe zimeshajua zinapiga wapi kuangamiza silaha hiyo, zikienda zinashambulia, zinaangamizwa. Na pia silaha nyingine pamoja na makombora na mizinga vinaendelea kuangamizwa na Warusi. Wao wanasema leteni silaha, sisi tutaangamiza. Hivi hawachoki? Silaha nyingi sana wanazotuma, wanatuma silaha za kila namna. Nasikia kuna kifurushi kingine kinaandaliwa. Kifurushi hicho wanapewa wa Ukraine, wanapewa ili waende kupambana na Urusi, nacho kitaangamizwa kama zinavyoangamizwa hizi, nacho kitaangamizwa. Ndio, yaani kuna silaha nyingi sana. Ukipitia taarifa wakati mwingine basi tu inabidi tutoe taarifa hiyo hiyo. Unaambiwa katika masaa 24 yaliyopita wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi 280, wamepoteza magari 13 ya kivita pamoja na vifaru vitatu na magari mengine 10 madogo madogo ya kivita. Wamepoteza vipande 9 vya mizinga ikiwa ni pamoja na howitzer ya 155 mm M777 ya Kimarekani, yakiwemo magari 9 pamoja na kituo cha vita vya kielektroniki. Wizara ya Ulinzi imeripoti taarifa hiyo. Ni huko Kursk ndani ya siku iliyopita. Hii taarifa huwa inachosha, bebu ka kipande yako kanatosha. Wa Ukraine sasa wataanza kunywa kokaini, wataanza kuramba kokaini. Wa Ukraine sasa wategeuzwa geuzwa kokaini.